Baada ya vichwa vingi kutake over like never before kwa siku ya jana, ni swala zima la timu ya mabingwa barani Afrika, mabingwa mara 28, mabingwa hata katika msimu uliopita walichukua kombe la NBC Premier League, kwa maana nazungumzia ligi kuu ambayo inaendelea hapa Tanzania katika mikoa yote ya Tanzania. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale. Jana walicheza Ihefu FC dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa mitaa kule Mbeya. Ndivyo ambavyo Ihefu FC wakatoka na goli 2, lakini pia katika upande wa Yanga wakatoka na goli 1. Goli la kwanza kabisa la upande wa Yanga limefungwa Yannick Bangala. Mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale, na siku ya leo vichwa vingi vime take over like never before, kisemekana wazi kwamba ile unbeaten ya timu ya mabingwa Tanzania, mabingwa hata katika msimu uliopita, nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1935, Yanga Sports Club, imevunjwa na timu ndogo, timu mshika mkia, timu Ihefu FC. Ni jambo ambalo limezua gumzo na kutake over like never before. Ingebidi wangewafunga Ihefu FC wangekuwa unbeaten ya 50 na mambo yangekaa sawa kabisa. Licha kuwa kwamba wamefungwa na Ihefu FC, basi bado unbeaten inabaki 49. Ni moja kati ya timu ambayo imeweka rekodi ambayo kwa kufanyika sana katika upande wa timu ya Tanzania ama timu ya Afrika ama timu ya duniani kiujumla, kwa maana wanafananishwa na timu ya Arsenal kule mataifani. Mambo ni makubwa kwelikweli. Sasa kitu ambacho amekizungumza msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, amezungumza kwa marefu na mapana kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Kabla sijakujuza na nikukaribishe tu, karibu sana. Hii ni Rich Sport, sambamba kabisa tuko na Sun Sport kupa habari ambazo ni ukweli takriban 100% ndio kazi yetu. Kisha kwamba wanamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua mchepuko huwa mbele nao screen protector yupo on kwa ajili ya kukujuza lile ambalo lime happen this time round. Sasa msemaji wa klabu nzima ya Yanga amezungumza kwa marefu na mapana, kisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na comment, hapo utakuwa mjanja kila siku kupata kitu ambacho unachokiamini takriban 100%. Katika upande wa comment niambie ukiwa Tanzania unanisikiliza kutazama kutoka nchi gani, naamini mkoa gani, lakini pia ukiwa nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unanisikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yenu na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa timu ya mabingwa mara 28 hata katika msimu uliopita walifanya vizuri kwelikweli. Jana Afrika ilisimama kwa muda ya kupisha ishu kubwa ya Ihefu FC dhidi ya Yanga katika uwanja wa mitaa kule Mbeya. Ndivyo ambavyo Ihefu FC ni nyumbani kwao wakatoka na goli 2, lakini pia Yanga Sports Club wakatoka na goli 1. Swala hili likawa limezua gumzo na likawa lime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Pengine tuangalie kile ambacho alichokizungumza msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara, amezungumza kwa marefu na mapana. Amesema kuna clip alipost, by the way, ilikuwa ni zamani kabisa, akiwa amezungumza na waandishi wa habari, akasema kwamba nisikiza kwa makini hiyo clip. Amezungumza kuhusu swala zima hakuna timu ambayo haijafungwa Tanzania hata katika upande wa Yanga Sports Club. Basi kile ambacho alichokizungumza ndio kimekuja kuwa utabiri mkubwa kwa timu ya mabingwa mara 28. Amesema sikumbuki hii clip nilisema lini, lakini nilikusudia kuanza kuwajenga kisaikolojia wananchi wenzangu, na nilifanya kusudi kuwaambia wakati timu inashinda mfululizo, nikijua wazi ipo siku unbeaten yetu itakoma. Good luck washabiki wetu wamepokea kwa heshima zaidi ya unbeaten 49 kuliko matokeo ya jana. Thanks wachezaji na benchi letu la ufundi kwa rekodi hii kubwa itakayoishi na kuishi. Anasema mtuheshimisha, mmetuheshimisha. By the way, hicho ndio alichokizungumza msemaji wa klabu ya nzima kabisa Yanga Sports Club, namzungumzia Haji Sunday Manara. Amezidi sana ku take over like never before katika mitandao ya kijamii. Ishu kubwa gumzo zaidi ni pale ambapo inasemekana wazi kwamba unbeaten ya Yanga Sports Club imevunjwa na timu ya ambayo inashika mkia katika swala zima la msimamo wa ligi, lakini pia ndivyo ambavyo hata kama licha kwa kuifunga Ni moja kati ya timu pekee kabisa Tanzania ambayo inatamba sana katika swala zima la unbeaten na imeweka rekodi kubwa sana, inafananishwa na timu ya Arsenal kutoka kule bara za wenzetu. Mambo ni makubwa kwelikweli katika hatua hapa na pale, ndivyo ambavyo amezungumza msemaji wa klabu ya Yanga, anamzungumzia Haji Sunday Manara, amezungumza kwa marefu na kwa mapana. By the way, alichokiona katika timu ya jana na licha kwamba kufuatilia issue nzima ambayo ilifanyika katika uwanja wa mitaa kule Mbeya ambayo ilikuwa ni FC EFFC dhidi ya Yanga Sports Club. Akiwa kama msemaji wa klabu nzima ya Yanga, lazima atetee timu yake kwa urefu na mapana, hiyo katika hatua hapa na pale, katika hatua kuporomoka. Yote kwa yote, anamshukuru Mungu kwa sababu unbeaten ya 49 ni moja kati ya timu pekee ambayo imevunja rekodi kuliko timu zote Tanzania, Afrika, na zaidi anaenda kushindanishwa, anaenda kufananishwa na Arsenal ya kule nchi za wenzetu. Sasa bana, kama shabiki yangu, niachie katika upande wa comment, mtazamo wako ni upi? Je, umependezwa alichokiongea msemaji wa klabu nzima ya Yanga, anamzungumzia Haji Sunday Manara? Je, umependezwa nacho? Je, umependezwa nacho? Niachie katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Screen Protector. Hii ni Rich Sports, sambamba kabisa. Tukutane sana, subscribe kwa wingi, utakuwa mjanja kila siku.